Ni masaa machache amesalia kwenda kumshuhudia mnyama klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ikishuka dimbani Benjamin Mkapa dhidi ya Al Masry. Mengi alizungumzwa nje ya uwanja. Simba kunani? Je, atakwenda kutuwakilisha vyema wa Tanzania kwa maana ya kukomboa yale mabao mawili na kuongeza moja tu ambalo litampeleka mnyama nusu fainali? Ni swala la muda, ni swala la kusubiri na tutaona mwisho wa siku nini hasa ambacho kitatokea. Mimi naitwa Cisco, niko naye hapa Florence Lenatus, tunakwenda kuangazia kikosi cha mnyama kuelekea kwenye huo mchezo. Lakini kabla ya kucheki kikosi cha mnyama, Florence Lenatus, kwanza uko njema au lalamiki?
Mungu mwema. Silalamiki.
Bana, kwanza tuzungumze kidogo Bati Quality.
But quality.
Yes, Bati Quality bwana ni kampuni bora kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote.
Yes. Okay.
Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matirio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei yake ni kawaida mno.
Sawa. Sawa. Okay.
Umeelewa vizuri eh?
Sawa.
Yaani ukinunua mabati pia unapata misumari na usafiri bure. Umeelewa eh? Popote pale ndani ya Tanzania. Wewe uko Dar es Salaam, lakini unaweza kununua na ukapelekea wazee kule Mwanza kwa gharama hiyo hiyo wewe ambayo umenunua.
Taarifa njema hiyo. Sawa.
Tunasafirisha bure na tunakupa warranty ya miaka 10.
We bwana.
Umeelewa eh? Unanunua bati alafu unaambiwa hii kaa nayo kwa kuichunguza miaka 10. Ikipauka irudishe.
Kizazi na kizazi. Safi kabisa.
Umeelewa eh? Sawa. Bana, kabla tujatazama kikosi cha mnyama kuelekea kwenye mchezo, nadhani tutazame kwanza kwa upande wako, huu ni mchezo wa aina gani na nini hasa ambacho tukitarajie kwenye dakika zote 90 Simba on aggregate hapa 2-2 kabla mchezo hujaanza.
Of course Simba na kibarua kikubwa sana dhidi ya Al Masry. Pengine watu wanaweza wakaziona goli mbili kama ni chache kwa sababu mnyama yuko nyumbani, lakini ni goli nyingi sana.
Okay.
Na hasa msalaba unaweza ukaja kuwa mkubwa zaidi, hasa first half Simba akiondoka pasipokuwa na goli hata moja.
Very sure. Yes.
Nimezungumza hivi kwa maana ya kwamba malengo ya timu zote mbili ni malengo tofauti. Al Masry ana lengo moja tu katika mchezo huu, kuhakikisha anamzuia Simba kutoweza kupata goli. Hilo ndio lengo kubwa la Al Masry.
Ndio.
Lakini kwa Simba Sports Club yeye ndo ambaye anautaka zaidi mchezo, kwa maana ya kwamba ana malengo mawili Simba katika mchezo huu. Kwanza kukomboa magoli mawili, pili kuangalia namna gani ya kumzuia Al Masry kutoweza kupata goli katika mchezo huu.
Yes.
Ni mchezo ambao ni transition game, nikiwa na maana mchezo ambao kupishana kunaweza kukawa kwingi sana depending na namna gani ambavyo Al Masry wataingia uwanjani.
Yeah.
Lakini I believe kwamba 100% Al Masry wataingia katika mchezo huu kwa lengo la kuzuia zaidi kuliko kushambulia.
Okay.
Sidhani kama watakuwa na lengo la kufanya transition kwa kiasi kikubwa sana. Build up yao tunaweza tusiione sana. Wanaweza wakashambulia kwa surprise, nikiwa na maana surprise attack ndicho ambacho Al Masry wanaweza wakakifanya katika mchezo huu.
Yeah.
Lakini we hope umeona Simba Sports Club wakishambulia kwa kiasi kikubwa sana katika mchezo huu. Kuanzia dakika ya kwanza huenda mpaka dakika ya mwisho, jinsi inaita itakuwa ina depend pia na pressure mchezo utakavyoweza kuwa. Kuzuia kwa kiasi kikubwa sana ni kuhatarisha, kwa maana ya kwamba ni kuruhusu mpinzani wako kufika kwa kiasi kikubwa sana katika lango lako.
Ndio.
Kuna mawili ya kukose au akufunge. Hilo ndilo ambalo linaweza kutokea kwa Al Masry. Kwa namna ambavyo waliweza kucheza kule nchini Misri kuanzia dakika ya 55 nakumbuka mpaka dakika ya 70 na kitu, kama ndivyo ambavyo Al Masry watacheza katika mchezo huu, basi Simba ana uwezekano wa kupata zaidi ya goli moja au mbili dakika tu za mwanzo za mchezo, nikiwa na maana ya kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 20.
Ndio. Okay.
Lakini kama Al Masry watakubali kufunguka kwa maana ya kutamani kupishana na Simba, pengine inaweza ikawa ni nafuu kwa timu zote mbili, kwa maana ya kwamba itakuwa ni transitional game, na hivyo basi Al Masry anaweza asifikie kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia Simba naye akafikia kwa kiasi kikubwa sana. Unajua mchezo wote wa mpira wa miguu Cisco, ukicheza kwa kumsubiri mpinzani wako akufuate zaidi langoni kwako, maana yake ni game ambayo inakuwa imedepend katika timu moja kuonyesha ubora wake mkubwa sana, wewe ndio utakuwa unazuia kwa kiasi kikubwa sana.
Okay. Ndio.
Ni game ambayo inaweza isiwe na mvuto mkubwa sana. Lakini kama mtakuwa mnacheza kwa ajili ya kushambuliana na kushambuliwa na nishambulia, basi ni game ambayo itakuwa ni nzuri zaidi.
Yes.
So ukimwangalia Al Masry huoni kama anaweza kuingia uwanjani kwa lengo la kumshambulia zaidi Simba. Sidhani kama anaweza kufanya hivyo. Ila ukimwangalia Simba ndio timu ambayo itaingia uwanjani kwa ajili ya kumshambulia zaidi Al Masry.
Almasri, yeah.
So kwa kiasi kikubwa natumaini kuona wale mabeki wa kikosi cha Simba, nikiwa na maana mabeki ambao wanatokea pembeni, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, lakini pia mawinga wao Limpanzu pamoja na Kibu Denis, watakuwa ni wachezaji ambao watakuwa wanafika sana katika zoni ya mpinzani, nikiwa na maana ya Al Masry. Kibarua kinaweza kikawa ni kikubwa sana kwa Al Masry. Namna gani ambavyo ya kumzuia Simba, kwa sababu Simba atakuwa anacheza kwa presha kubwa sana. Lengo lingine la Simba itakuwa ni kutokumruhusu Al Masry kumiliki mpira kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Je, pressure hiyo ambayo Simba wanaweza kaiweka kwa Al Masry, Al Masry anaweza kahandle? Hofu yangu ni kwamba Al Masry waliuona mchezo ule ambao walicheza dhidi ya Simba, kuna mapungufu waliweza kuyaona, hasa ambako Wale wachezaji wa Simba, nikiwa na maana wachezaji wanaotokea pembeni Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein, walipoamua kufanya high pressing kwa viungo wa kutokea pembeni wa kikosi cha Al Masry, namna gani ambavyo pressure mchezo ilikuwa upande wao, wakashindwa kupiga short pass, hatimaye wajikuta wanacheza direct football ambayo ilikuwa na matokeo makubwa kwa upande wao.
Yeah.
That's why tulimuona Simba akimiliki sana mpira kwa asilimia kubwa sana. Je, swali linakuja, Simba akiamua kucheza aina hiyo ya game, Al Masry anaweza kuhandle aina hiyo ya game?
Okay.
Sasa hofu nyingine ambayo mimi naipata hapa ni kwamba sidhani kama Al Masry wanaweza wakacheza aina hiyo ya game tena, kwa maana ya kwamba yale ni madhaifu ambayo waliweza kuyashuhudia katika mchezo ule, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakijipa imani ya kwamba uliona namna gani ambavyo Al Masry tuliweza kuwashambulia kwa zile dakika kadhaa, kwa zile dakika kadhaa.
Yes. Ndio.
Swali ni kwamba yale ni madhaifu ambayo Al Masry aliyaonyesha kwa Simba.
Yeah.
Je, kocha wao anaweza akarudia tena madhaifu kama yale?
Kile ambacho alikifanya na kupata vizuri
Sijui unanielewa vizuri. Yes. Kwa hiyo hofu inaweza ikawa hapo, kwa maana kwamba mwalimu unajua yule mwalimu wa kikosi cha Al Masry ni mpya. So kuna namna hata yeye pia alikuwa anajaribu kukiangalia kikosi chake.
kikosi chake, very sure.
Ndio maana hata yule John Ebuka alivyoingia uwanjani akabadilisha game, tukawa tunajiuliza maswali, kwa nini hakuanza kwenye first 11? That's why aliwapa Simba sana game ngumu alivyoingia uwanjani, kwa maana ulikuwa unaona wachezaji wa Simba kwa asilimia kubwa sana wanaishambulia Al Masry.
Yeah.
Alivyoingia kuna namna game ilibadilika, that's why hata Al Masry wakapata goli la pili. Bali enough ni kwamba kwenye mchezo huu hatoweza kuwepo.
Yeah, Okoye.
Yes, hatoweza kuwepo. Sasa swali lina okay.
Lakini hapo sorry, haiwezi kuwa mind game kweli huyu Okoye siku ile.
Hapana, walitoa hadi press release. Sidhani kama ni mind game ile.
Okay.
Walitoa hadi press release kwamba ni mchezaji ambaye alipata majeraha, so majeraha ya misuli, so hawezi kuja katika game hii. Maybe inaweza ikanishangaza sana. Kutoa hadi press release then mchezaji anakuja, inaweza kuwa surprising sana. Utakuwa ni uoga Cisco.
Okay.
Yaani uoga kwenye football. Timu kubwa huwezi ukafanya vitu kama hivi.
Ndio. Sawa.
So Simba wanatakiwa, Mwalimu Fadlu Davids anatakiwa kutafuta approaching ambayo itakuwa inamlinda, lakini pia itakuwa inampa nafasi ya yeye kwenda kuwashambulia Al Masry ile vile ambavyo inahitajika. Asijipe imani ya kwamba zile dakika 55 si mpaka 70 na kitu alivyowashambulia Al Masry ndivyo ambavyo Al Masry wataingia uwanjani kutenda kama yale ambayo yalitokea kule nchini Misri. Lazima elewe ya kwamba yale ni madhaifu, kocha mwenzake aliweza kuyaona na akayafanyia kazi.
Ndio.
Kwa hiyo atakuja na game plan nyingine.
Yeah. Nyingine.
Wote tunaamini ya kwamba Al Masry atazuia zaidi. Right? Hiyo ndio ukweli. Na hiyo ndio itakuwa game plan ya Al Masry first half.
Yes.
Yaani tusitegemee kumwona Al Masry first half eti anataka kupishana na Simba. Ukiwa na mtaji wa magoli mawili ni magoli mengi sana. Huwezi ukatamani kuendelea kupishana na mpinzani wako.
Very sure. Ni kweli.
Lakini lazima tujiulize, approaching Al Masry kumzuia Simba itakuwa kwa mfumo gani? Ni mfumo ambao utampa nafasi Simba kuweza kupiga penetration pass na kufika katika kikosi cha Al Masry.
Yeah.
Je, kama ilitokuwa hivyo, mwalimu umeandaa mpango gani mkakati? Kwa sababu hawa watu first half usi expect kwamba watakuja kukushambulia, watakuja kujilinda.
Ndio.
Wakijilinda wanajilinda katika game plan gani? Itakupa nafasi ya wewe ya kufika katika lango lao. Kama haitokupa nafasi, basi lazima utambue ya kwamba uandae game plan nyingine ambayo itakupa fursa, hata wakiwa compact kiasi gani, wewe bado utafika katika lango lao.
Ndio.
Yes.
Bana, ni Florence Lenatus huyo ametupeleka kidogo kutazama mchezo wenyewe na tathmini yake fupi kabla ya kushuhudia mchezo wa Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Al Masry Benjamin Mkapa saa 10 kamili kitapigwa kweli kweli. Hayawi hayawi sasa amekuwa asiye na mwana haeleke jiwe, mnyama kutinga nusu fainali ama Al Masry kukatia tiketi hapa hapa Benjamin Mkapa kwenye ardhi ya nyumbani ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni swala la muda. Sasa tulikwambia pia tunakupa kikosi cha mnyama kuelekea kwenye huo mchezo. Kwako ni kikosi kipi cha Mwalimu Fadlu ambacho kinakwenda kumaliza huu mchezo?
Kikosi cha kwangu ambacho naenda kuanza nacho katika eneo la goalkeeping nitampa tu Musa Kamara Ping Ping. Bado nina wasiwasi kwa kila ambacho alikifanya Messi, nafikiri alitazama na akaona yale makosa, so anapaswa kujirekebisha kwa kiasi kikubwa sana.
Okay.
Though game ya sasa hivi ni game ambayo itakuwa imeegemea kwa upande wao, kwa anaweza sifikie kwa kiasi kikubwa sana depending na pressure mchezo utakavyokuwa Cisco.
Yeah. Sawa.
Lakini katika eneo la center back nitamweka Chamou pamoja na Abdulrazak Hamza.
Okay.
Hapa kidogo negative effect unayoiona hapa ni communication kati ya Abdulrazak Hamza pamoja na Chamou.
Na Chamou.
Yes, kuna tatizo kidogo, sijajua kama limeshafanyiwa marekebisho na Fadlu Davids au vipi. Lakini katika eneo la mabeki wanaotokea pembeni nikiwa na maana Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe ndio ambao nitawapa nafasi katika mchezo huu Cisco.
Ndio.
To expect kuwaona watakuwa katika zoni sana ya mpinzani nikiwa maana ya Al Masry. Katikati kama kawaida utamweka Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Yusuf Kagoma, na hapo unamtegemea wachezaji hawa wawili kuwa wanapishana, utegemee kuwaona wanakuwa katika mstari mmoja. Mmoja lazima awe mbele, mwingine awe nyuma.
Ndio.
Hasa timu inapokuwa ina mpira au isipokuwa na mpira, depending na mwalimu nini atakuwa anakihitaji katika mchezo huo.
Na mpira, yes.
Lakini kutokea pembeni lazima utamweka Mpanzu pamoja na Kibu Denis. Kwa nini? Kwa sababu speed na uwezo wao mzuri wa kulazimisha. Lakini pia sio hivyo tu, ni wachezaji ambao wakiwa na, ni midfielders ambao wakiwa na mpira wanakuwa attract kwenda kuwafuata, nikiwa na maana ya timu pinzani. Lakini katika eneo la namba 10 Jean Charles Ahoua akipunguza makosa madogo madogo ambayo niliona anayafanya katika mchezo wa Al Masry, hasa wakati anapokuwa na, unajua Jean Charles Ahoua kuna muda anakuwa na mpira, ajue anapaswa afanye nini akiwa na ule mpira, apige shoot au atoe pasi.
Ndio. Okay.
Nafikiri akiwa na mpira anapaswa kuelewa kwamba mpira anatakiwa ni utoe kwa mwenzangu ndani ya sekunde 2 au 3. Nikiwa katika position ya mpinzani, basi niweze kushoot au nitoe assist kwa forward atakayekuwa ameanza katika kikosi.
Yeah.
Katika eneo la forward, japokuwa ni ngumu, lakini Steven Desse Mukwala nafikiri ndo mchezaji ambaye anafaa kuanza katika mchezo huu. Kwa nini? Kwa sababu anaofa vitu viwili
No, Steven Desse Mukwala.
Steven Desse Mukwala.
Yeah.
Moja, sio kwamba tu ni striker ambaye utamkuta amekaa anasubiri mpira kama Erling Haaland. Sio. Hapana, Steven Desse Mukwala ni mchezaji ambaye muda mwingine yeye mwenyewe anakuja kutafuta mpira.
Anatafuta.
Yes, lakini pia sio forward ambaye utamkuta amekaa tu anasubiri kukabwa na mabeki. Hapana, kuna muda anawaandaa mabeki nakuta anasogea katika eneo la pembeni. Kuna muda yeye mwenyewe anatoa assist. Kuna muda anajishughulisha kama kiungo, kuna muda anajishughulisha kama midfielder.
Yeah.
Nafikiri mimi ndo striker ambaye ninampendekeza sana. Lakini jambo la mwisho kwa Steven Desse Mukwala ni position yake na pia na uwezo wake wa kuweka mpira kambani. Unajua forward siku zote unasifiwa kwa kufunga.
Okay.
Hamna forward ambaye anasifiwa kwa kupiga chenga au kwa kutoa assist.
Yeah.
Unasifiwa kwa kufunga. Lakini Steven Desse Mukwala ni mzuri katika kujiposition. Yaani kabla mpira hujapigwa yeye anajua ni sehemu gani anatakiwa kusimama niweke mpira kambani. Nafikiri ndio mchezaji ambaye mimi naweza nikapendekeza aanze. Ijapokuwa Cisco ni ngumu kwa sababu tunaamini ya kuwa pendekezo kubwa la Mwalimu Fadlu Davids ni Leonel Ateba na pengine ndo anaweza kuanza.
Sawa. Bana, mimi pia nikukumbushe wakati tunamalizia malizia hapa, wale jamaa hawajaonekana ile mechi ya kwanza, lakini wanajua kushambulia.
Of course.
Yaani wakiwa wanatoka kwenda kushambulia, bro, niamini, wale jamaa wanajua kushambulia.
Ndio maana nikakwambia Cisco kwenye mchezo huu we don't expect to see them kwamba wanashambulia kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa hiyo watakaa nyuma muda mwingi kama ulivyosema na watu wengi pia wanavyosema, lakini wakiwa wanatoka mara moja ina madhara kuliko Simba wakija mara tatu.
Yes. Ni hatari kwa Simba. Yes, kwa sababu yeye umeongea vizuri sana. Unajua umezungumzia hapo kutokana na goli la pili kama uliliangalia lililofungwa Simba.
Yes. Na hata lile la tatu la offside.
Yes, niyo.
Walipata goli la tatu, nakumbuka ilikuwa offside.
Ni Simba aliingia kwenye mtego wa Al Masry. Unajua ile game nilikuwa nakwambia kwamba ni kama Simba alivyokwenda kucheza na hawa Al Masry, alikuwa juu build up ya hawa jamaa.
Yes. Yeah.
That's why goli la kwanza ukiangalia ni kama wachezaji wa Simba walikuwa wanaulizana, hivi nimfuate nisimfuate?
Ni maki huyu au yes.
Yes, jamaa akachukua decision ya kupiga mpira na ukaenda kambani. Na nilikwambia kwamba walikuwa na taarifa kuhusiana na golikipa wao kwamba alikuwa ametoka kwenye majeraha. Kwa hiyo professional player yoyote anajua golikipa kama alikuwa anaumwa majeraha fulani, basi naweza nikamwadhibu kwa namna fulani. So katika mchezo huu Simba kitu kikubwa anachotakiwa kuwa nacho makini ni wakati ambao anakwenda kushambulia, kwa maana ya kwamba space atakazokuwa anaziacha nyuma anapaswa kujua namna gani ya kuja kuziziba.
Yes. Ndio.
Hawa sio kwamba pia watakuwa wanakaa nyuma sana kwa kiasi kikubwa. That's why nikakwambia hivi, weakness ambayo waliionyesha kule Misri, Simba wanapaswa kuamini ya kuwa sio kwamba watakuja kuionyesha katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yeah. Very sure.
Mwalimu atakuwa ameifanyia kazi kwa sababu anaamini Simba waliliona lile ni tatizo kwa upande wao na pengine wanaweza wakalitumia kuweza kupata matokeo.
Ndio.
Kwa wakati ambao Simba anaweza akafungwa goli kirahisi ni wakati ambao Simba kachomoka kwenda kumtafuta Al Masry. Ndio wakati ambao Simba naye atakuwa kwenye hatari ya kuja kufungwa magoli.
Ndio. Bana, sawa, sisi hatuna la ziada, lakini tunakukumbusha tu ya kwamba endelea kuiombea klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa sababu ndio wawakilishi pekee kwenye taifa hili la Tanzania, na si Tanzania tu, Afrika Mashariki na Kati, sote tunaiombea klabu hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba iweze kufanya vyema. Lakini wakati tunasema Waarabu hawa wepesi, Al Masry weupe, tukumbuke wako vizuri kweli kweli, hasa kwenye kushambulia. Simba hata kule alicheza, lakini mashambulizi yao ya machache tu yamezaa mabao. Hivyo hivyo tusishangae pia Benjamin Mkapa mambo yanaweza kama baya kama Simba tukienda kucheza na Al Masry kama Watanzania, alafu tukabweteka kuwashambulia muda wote. Jamaa wana kasi, alafu wanajua kujiposition, na hasa wanapokuwa na mpira, wanapolishambulia lango la timu pinzani, wana matukio sahihi machache ambayo yanaweza kuamua.
Yes.
Mimi naitwa Cisco Florence Lenatus hapa amezungumza mengi na mazuri. Od Nuru amesimamia mpango mzima wa sisi kuonekana vyema kweli kweli. Itoshe kusema Waila Lika masala.